Mwijaku naona sasa hivi anataka kuhamia uchawa wake kwa Sir Wicknell Chivayo, Mzimbabwe huyu tajiri kwelikweli, ambako nimetoka kuletea kitu ambacho Mwijaku kakifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha ya Chivayo na kudai kwamba amekutana naye China, kwenye hoteli moja inaitwa The Garden Hotel Guangzhou, China, lakini wale walinzi wake na machawa wakamnyima nafasi kabisa Mwijaku ya kuzungumza naye na kupata naye tu picha, ambako Mwijaku akalalamika akasema ifika hatua hawa machawa na walinzi wa matajiri wawe wanatuonea huruma isee. Jana nimekutana na tajiri Sir Wicknell hapa China, tupo hoteli moja The Garden, ila kupata naye picha na kuzungumza naye imekuwa ni ngumu sana, kisa tu hawa walinzi na machawa wa matajiri. Anasema tuwe na huruma jamani, huyo ni bosi wetu wote, ni bosi wetu sote. Sasa Mwijaku hakukomea hapo. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, ukipita kule utakuta kamposti Sir Wicknell Chivayo na kusema my big boss, my big boss, nice to have you from Tanzania, nice to have you from Tanzania. Ndio maana nikasema jamaa labda anatafuta njia ya kutaka kuwa karibu na big boss Sir Wicknell Chivayo, angalau kidogo awe anaokota huko, so unajua tena pesa ipo na nini na vitu kama hivyo. Anasema my big boss Sir Wicknell, nice to have you from Tanzania. Du, Mwijaku.